Mchele mchafu huu mama.
Si ndio michele yetu sasa hivi dukani humu.
Lakini huu nao umezidi.
Ila binti yangu, umeanza lini tabia mbaya mwanangu?
Tabia ipi hiyo mama?
Hivi unajua nimekuja nyumbani kwako sijakukuta. Umeanza lini tabia ya kuzurura?
Hivi mama, unajua kama jana mume wangu alinifukuza kimbwa kinguruwe? Na shemeji pia alikuwa pale. Hakupendezwa na hilo jambo. Hivyo alinichukua na kunipeleka nyumbani kwake ili nikapumzike. Pindi hasira za mume wangu zitakapoisha, nitarudi nyumbani. Hiyo ndo sababu ilionifanya nitoke nyumbani bila kuaga mama.
Kumbe ndivyo ulivyokuwa hivyo mwanangu.
Ndio hivyo mama.
Pole sana binti yangu.
Asante mama.
Ila basi tuendelee mwanangu.
Mama, kwani kuna jambo?
Hamna chochote. Wewe endelea kuchambua chambua mchele, uwahi kupika muda tena huu.
Sawa.
Haya.
Jali. Kwa hiyo nakwambia kitu. Wewe una matumizi mabaya sana ya X.
Eh?
Unaitumia vibaya X. Sasa nikuhakikishie, X ikiamua kuwa X, matokeo yake ni mabaya sana. Na utakuja kujuta nakwambia.
Haya, nenda na nani.
Unatoka wapi?
Nitoka kwa dada.
Kwaenda kufanya nini?
Nilikuwa mtu tu kumtembelea mara moja tu.
Na umeenda muda gani?
Mwanangu, sio muda mrefu tu. Wala hata kwa dada sijakaa.
Ah, okay. Sasa bwana, mimi natoka. Natoka mara moja na panda juu huko. Ila pia kukija mtu kunitafuta umwambie kwamba sipo. Na pia swala la chakula usinifikirie kabisa. Nitakula huko huko. Pamoja na hivyo nitarudi chelewa.
Kama yote sijakuelewa mama. Akija mtu haupo. Unaenda huko juu, usikupajua. Chakula nisikuachie. Pia unachelewa kurudi. Sema sijakuelewa na maisha.
Sasa hivi hunielewi kitu gani? Yaani ninachokuambia hapa huelewi? Nimekuambia hivi ninatoka. Sawa? Na kukija mtu umwambie sipo, na chakula usinifikirie, nitakula huko huko na nitachelewa kurudi. Unataka nirudie tena?
Sasa nasema
Haya, basi. Haya, mimi naondoka.
subiri basi.
Kwani kuna tatizo lingine au?
Nataka tuende chumbani mume wangu.
Tuende chumbani. Chumbani tena kufanya nini saizi?
Dinyo, niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha tu kwa yote yale yaliyojitokeza na niliyokuwa nikikufanyia. Naomba unisamehe sana.
Usijali kwa hilo. Unajua yawe wahenga walisema mapenzi ni upofu. Mi kwako ni kilema. Sina mwendo. Si unajua ninavyokupenda, nakupenda sana. Kwa hiyo ni kweli huenda ikawa ni situation mbaya, lakini kwangu mimi sababu nilikuwa na wewe bado kwangu ni nzuri. Kikubwa nakupenda na nitaendelea kukupenda.
Ni kweli Dinyo, najua unanipenda, pia naamini kuwa unanipenda sana. Japokuwa naishi kwa mtu, tambua mimi bado ni mke wa mtu. Laiti ningekuwa naishi nyumbani, lolote la kutokea lingetokea. Lakini kwa sasa, kwa sababu bado nipo kwa mtu, bado nipo katika himaya ya mume wangu. Niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha tu na si kwa ajili ya mahusiano.
Sio kwamba sikuelewi yawe, nakuelewa sana, lakini jaribu kufikiria hisia zangu pia.
Jaribu kuangalia pia ninavyoumia. Nakupenda sana unajua. Nakupenda kupitiliza. Nielewe, nakupenda. Naomba unipe hiyo nafasi.
Ni kweli Dinyo, lakini haiwezekani. Kwa heri.
Yawe.
Zungumza hapa hapa. Kwa sababu hii ni nyumba yetu sisi. Sasa mpaka tu chumbani tuingie chumbani kufanya nini?
Sawa mume wangu, lakini ndo mazungumzo yanahitajika, twende chumbani.
Kwa hivyo tunafanya nini hapa? Hatuongei. Kwa hivyo tunaongea ugoro au? Kama una jambo la kuniambia niambie, mimi nataka niondoke bana. Ah.
Mume wangu, nataka ujue.
Unasemaje?
Nakuhitaji mume wangu.
Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Wewe ni mtu gani lakini? Yaani muda wote unakaa kufikiria mapenzi tu. Muda wote unafikiria kufanya tendo la ndoa, muda wote tu. Alafu huangalii ni muda gani, huangalii ni sehemu gani, huangalii ni mazingira gani. Yaani ukikurupuka tu unaongea, mume wangu unahitaji kufanya mapenzi. Hivi umerogwa na nani?
Lakini mume wangu, mimi kukuhitaji kabisa ndani unasema mimi nimeoa, basi nitalogwa na nani? Afu mimi nahitaji kwa mume wangu. Nina muda kweli kukuhitaji?
Ha?
Mimi sina muda mume wangu, twende.
Umechanganyikiwa au? Mbona sikuelewi mwanamke? Amakuru wahenga walisema kwamba kuoa mwanamke ambaye hajasoma ni tatizo kubwa sana.
Unamaanisha nini jamani? Mtu anaomba haki yake anasema hajasoma. Kwa hiyo wasomi ndio hawajuagi mambo ya ndoa? Hawajuagi mambo ya nini? Hawanaga hamu, hawanaga hisia kufanya mapenzi.
Kiza nikwambie. Mimi siko tayari.
Hapana mume wangu, tafadhali naomba basi twende mume wangu. Hata dakika moja tu basi. Moja tu basi.
Mwambie anaondoka.
Jamani, mimi naomba haki yangu unaninyima mume wangu. Mwenzio nipo vibaya, njoo basi mume wangu. Dakika moja tu basi. Mume wangu. Mume wangu.
Salome, ni wazi kwamba tunapendana sana na kila mmoja anampenda mwenzie toka moyoni mwake. Lakini pamoja na hivyo, haya mahusiano ya kuwa napigiana simu tukutane sehemu ndio tuweze kuonana ni mahusiano ambayo siyapendelei sana. Na mimi nilikuwa naona niweze kukuoa wewe mke wangu wa ndoa ili tuwe na familia, tuzae watoto. Salome, nakupenda sana.
Hapana Eric. Mimi kwa sasa hivi sijafikiria. Sijafikiria kabisa kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo hofu yako ni nini hasa?
Nakuamini sana. Lakini sijaamini. Hivi ni kweli una mahusiano mengine?
Hapana Salome, mahusiano yangu ni haya ambayo niko na wewe tu. Kwa naomba nikubalie ili nikuoe Salome.
Sawa. Lakini naomba unipe muda.
Nikalifikiria hilo.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi mzima lakini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Salama, pole nimekusumbua kidogo, najua mida hii kila mtu yuko bize bize na harakati zake.
Lakini usijali.
Ete. Ndugu yangu nimekusumbua, nimekusimamisha hapa, nina jambo. Ni kuhusu mdogo wangu, mke wa Eric.
Ndio.
Najua Eric ni rafiki yako mkubwa sana. Umeona ndoa yao jinsi inavyoenda. Changamoto zimekuwa ni nyingi, ni nyingi sana. Sasa kama dada naumia kwa kinachoendelea. Kiukweli mdogo wangu kweli alikuwa na matatizo, tena matatizo makubwa sana sana, na nimehangaika naye sana. Nimefikia hatua hadi kumpeleka kwa waganga ili mradi tu tatizo lake liweze kuisha. Lakini mwisho wa siku tatizo liliisha. Mdogo wangu tatizo lake ilikuwa hataki kabisa kuingiliwa. Yaani alikuwa akiguswa hivi ni kama nyoka yule mwenye vichwa saba ameguswa. Alikuwa hahitaji kabisa mwanaume. Ila katika kuzunguka zunguka tatizo limewezekana, sasa hivi yuko vizuri. Sasa yuko vizuri, akimhitaji mume wake, mume wake hana, ndio hivyo tena. Akimhitaji mume wake, sasa sijajua nini, yani sijajua lengo lake ni nini. Kwa hiyo mimi nimekusimamisha hapa kama rafiki yake kukupa hizi taarifa. Maana kiukweli hata sielewi vizuri ni kwa nini anafanya hivi Eric.
Shemeji, hilo ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa sana. Hii migogoro ya ndoa kwa Eric mimi naifahamu, lakini sikufahamu hicho ambacho wewe umenieleza. Na kweli mpaka Eric, kwa sababu mwanamume mwenzangu ameniambia siri nyingi tu kwamba mkewe nafika kipindi hampi unyumba. Nikamwambia hilo ni tatizo. Sawa? Lakini hicho ambacho nachoniambia sasa ndo nimegundua. Ni tatizo kubwa sana. Lakini pia sio kubwa sana kama utakaa na Eric wewe utamuelewesha, ataelewa tu.
Sio rahisi hivyo. Sio rahisi kama unavyosema. Na ndio maana nimeanza kukutanguliza awali kuwa mimi okay, yule ni kama shemeji yangu, sawa, ni shemeji yangu, lakini tukiangalia kiheshima sio swala zuri kumfikishia moja kwa moja hivi direct. Kama nimekuambia mwanzo, mimi nimemlea yule pia kama mama yake, na play part mbili, kama mzazi, kama dada, kama shemeji hivyo. Kwa sasa kuna vitu naweza nikaviongea direct, kuna vitu vingine siwezi kuviongea. Ndio maana nimekusimamisha hapa, najua ni rafiki yake mkubwa. Unaweza tu kwa njia fulani utazojua mwenyewe kama kumueleza ile swala. Mke wake hajisikii kabisa kuguswa na mwanaume. Hataki kabisa kabisa kabisa. Sasa sijajua na yeye kama mwanaume ataamua kumsaidia vipi mke wake. Ungejaribu kunisaidia kwa hilo.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitakaa naye ndugu yangu, nitaongea naye. Mimi naamini atanielewa kwa sababu Eric ni mimi na mimi ni Eric.
Na hata mimi nimejua sijapenda sehemu ambayo sio salama. Najua kabisa ni sehemu salama.
Sawa, nashukuru sana.
Okay, asante. Uwe na kazi njema eh?
Asante. Na kwako pia.
Ah, okay. Naomba usisahau umfikishie.
Usijali.
Ah, okay, sawa.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Wapi tena?
Si unajua natoka zangu mizunguko nini, maisha yenyewe ndo haya haya.
Sawa, ila bwana, nimetoka kuonana na shemeji yako. Shemeji yako mkubwa huyu. Nimekaa naye, kuna mambo kidogo tukaa tunazungumza zungumza. Unajua shemeji yako yupo katika kutaka kunusuru ndoa yako, hata mimi pia, kwa sababu tunajua umuhimu wa ile ndoa. Nimekaa na shemeji yako, alichonieleza kuhusu mkeo ni jambo zito kidogo, linahitaji kutumia akili, moyo, pia hekima.
Unajua wakati mkeo alikuwa hataki kufanya tendo la ndoa na wewe, kumbe kuna tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua. Na tatizo lake kubwa alikuwa hahisi kabisa wala hatamani kabisa kufanya hicho kitendo. Lakini alivyoona lile tatizo akaamua kwenda kwa dada yake, kwenda kumueleza. Dada yake akamshauri waende kwa mganga kwenda kuangalia nini tatizo. Lakini mwisho wa siku alivyoenda, mganga akampatia dawa na lile tatizo naona limeondoka sasa. Na ndio maana sasa hivi imekuwa shida kwako. Yaani yeye anatamani sana na anataka sana kufanya kila wakati na wewe tendo. Lakini sasa imekuwa tofauti. Kama yeye mwanzo alivyokuwa anakataa na wewe sasa hivi hutaki. Hiyo imekuwa shida sana. Sasa ndugu yangu, mimi nakushauri, unatakiwa unisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo hapa sasa hivi unatakiwa utumie muda wako ili kuinusuru ndoa yako. Kama yeye sasa hivi anatamani sana, anahitaji sana kufanya hicho kitendo, basi unatakiwa ujitahidi sana umridhishe mkeo, ili kesho na kesho kutwa asije akatokea tu mpumbavu mmoja akaja akaharibu kabisa akili yake.
Sambwela, mimi nimekuelewa na nilivyofuatilia maneno yako nimekuelewa vizuri sana. Lakini sasa Mbwela, inakuwaje yeye katoka kwenda kumwambia dada yake aliyakuwa mimi mume wake yupo, mbona hajanishirikisha kwa chochote?
Eriki, unajua sisi binadamu ambao tumeumbwa tuna vichwa viwili, tunatakiwa tuvitumie sana vichwa vyetu viwili ili mradi tuweze kuishi vyema na familia zetu na wake zetu pia na ndoa zetu. Kwa sababu nilichokuja kukigundua, unajua mkeo wewe unajua kabisa ulimuoa akiwa mdogo sana. Kwa hiyo bado ule utoto unamsumbua na si rahisi yeye kukwambia ukweli. Asingeweza kukushirikisha kwa sababu kama unavyojua anakataa kuonyesha udhaifu wake kwako. Na ndio maana ameenda kumfuata dada yake kwa sababu anajua yule anampa siri zake zote ili aweze kumsaidia hili tatizo. Lakini mimi sidhani kama labda kuna jambo baya ambalo alilifanya, kwa sababu kama alikuwa anahitaji kukuridhisha wewe mpaka anaenda kwa mganga kwenda kutafuta dawa ili mradi tu ile tatizo litoke ili aweze kuja kuridhisha mumewe, kafanya jambo la busara pia. Mimi sidhani kama kuna tatizo hapo. Kaa naye mkeo, mridhishe sasa hivi.
Sambwela, nafikiri hili swala hatuwezi kuyamalizia hapa njiani. Ni bora twende nyumbani, tutulie, tukae ili tuyazungumze. Nafikiri itakuwa ni jambo jema sana.
Sawa, kwa ukubwa hili jambo mimi nadhani pia sio mbaya. Basi twende tukakae tulizungumze vizuri, tulimalize haraka.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, jamani, mbona sikuelewi ujue?
Unielewi kwa lipi? Kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo huoni tatizo, si ndio?
Hivyo jua kwamba ni muda usiku, ni mtu anatakiwa atulie, alale ili afikirie mambo ya kesho.
Yaani mume wangu leo unazungumza kuwa hamna tatizo yoyote. Mbona sio kawaida yako? Mbona kama umebadilika ujue?
Sasa nakuchanganya kwa lipi? Au unataka nini hasa? Mbona sikuelewi? Ni kama unaniwekea kelele tu.
Kelele?
Yako unanitilia fujo. Huu ni muda mimi kupumzika bana.
Yaani mume wangu leo unasema mimi nakuwekea kelele kweli? Najua kawaida yako ndio ukitoka huko unafika unaoga. Yaani ulitarajia ukitoka kuoga basi utakuja tuzungumze. Unaniambia mimi nakupigia kelele?
Sasa unataka tuzungumze mimi na tuzungumze kitu gani?
Mume wangu.
Hivi leo ndo unakuwa na muda wa kuzungumza na mimi? Ni mara ngapi nilihitaji kuzungumza nawe katika nyumba lakini hukunipa nafasi? Kwa usinisumbue, sawa? Acha mimi nikapumzike. Kuna matatizo gani mbona sikuelewi?
Mume wangu. Si labda hatuna cha kuzungumza. Nakuhitaji mume wangu.
Unanihitaji mimi?
Ndio. Nataka nipate haki yangu.
Kwa leo ndo unaona kwamba wewe unataka haki ya ndoa yako. Ni mara ngapi katika nyumba hii niliomba haki yangu ya ndoa lakini sikupata haki yangu ya ndoa? Ni mara ngapi ulinitesa, niliumia vya kutosha. Alafu unakuja kuniambia kwamba mume wangu nataka haki yangu ya ndoa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sipo tayari kufanya nawe mapenzi. Na kama haitatokea mimi kuwa na hamu ya kufanya nawe tendo la ndoa katika nyumba hii. Ila tu nikushauri kitu kimoja. Ikiwa unateseka na kubanwa sana, naomba utafute njia mbadala, lakini sio kwangu mimi.
Yaani mume wangu leo mimi unaniambia mimi nitafute njia mbadala ya kufanya, si ndio? Kwa nataka nifanyeje kwa mfano? Tafute njia mbadala, haki ya Mungu. Karibu. Shem.
Mbona umeniita kwa kasi alafu hata mwenyewe unaonekana hamna shida? Shida nini? Mbona umeniita simu inaonekana kabisa kuna shida alafu unatoka unacheka. Anyway, kuna shida gani? Maana hata chai yangu nimeacha pale.
Kwani hata kwangu huwezi kunywa chai?
Nipangilie basi, usiongee sana, ongea nini shida mimi nijue.
Ah, Shem. Shem. Mimi nimekuita nahitaji mapenzi yako.
Oh, unanitania ujue, alafu ujue mimi sitamanishwagi vitu kama hivyo, mimi ni mchafu. Sema anyway, umeniita kunitamanishe mapenzi au ndo mmenipangia njama mnipake mafuta, si ndio?
Ah, Shem jamani.
Hamna mafuta ya mnazi huku ndani kweli?
Ah, Shem bwana.
Anyway, jamaa hayupo.
Sasa Shem, mimi naweza nikakuita afu najua mume wangu yupo kweli?
Hiyo naijua hiyo. Ukifunga tu mlango nje kikundi Fatuma. Sasa sikia, mimi nataka nihakikishe kama hayupo piga simu. Sababu mwenyewe dada yako siku mbili hizi Simba wanacheza.
Jamani.
Kwa hiyo mwenyewe niko vibaya. Kwa hiyo piga simu nihakikishe mshikaji yupo au hayupo.
Shem, niamini kweli hayupo, ndio maana nimekuita.
Likitokea la kunitokea, laana ikushukie mbwa wewe. Sasa sikia. Eriki! Muite, si anaitwaga Eriki.
Ndio.
Eriki Kibonge! Hayupo mshenzi, ngoja nikakunyoosha. Twende basi. Da. Kweli usikatae wito, kataa maneno. Da, hata viatu nageuza. Vipi? Sijui nirudi tena.
Jamani,
Ila uko vizuri. Wewe na dada yako kuna point unamzidi dada yako. Sema nisiongee sana.
Asa.
Nimependa sana.
Usijali bwana.
Naomba nikubusu hapa. Au nitarudisha tena vitu. Nitakurudisha mwanzoni.
Mume mpende mkeo, haki ya ndoa, nayo panda ndo matokeo. Haki ya ndoa, huyo wako ni wako tu,